Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuibuka tena kuhusiana na kitovu cha Zari the Boss Lady. Mange Kimambi bwana ameweza kuibuka tena na kitovu cha Zari the Boss Lady. Tunafahamu mtu ambaye aliyeanzisha hili varangati la kitovu cha Zari ni Fantana. Fantana bwana ndo aliyeanzisha, ambapo kwenye ujumbe wake kuna ujumbe ambao aliweza kuposti akimchamba Zari the Boss Lady. Ambapo aliweza kusema kwamba unaniambia mimi eti sura yangu haieleweki, ni mwanamke au mwanaume, wakati ukiniona wago unatetemeka. Unaniambia eti mimi nina 5 BBLs wakati kila siku wewe una reconstruct mwili wako ili uweze kuonekana kama mimi, figa yako iweze kuonekana kama mimi. Akamwambia kwamba hivi ulishawahi kuona hata kilipo kitovu chako, mahali kilipo kitovu chako ulishawahi kupaona? Unaona bwana kwamba location au pale ambapo kitovu cha Zari the Boss Lady kipo, kiko nje kabisa na system ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo maana yake Fantana akawa anamwambia kwamba hivi ushawahi kuona hata kitovu chako kilipo? Unavyoniambia eti mimi nina 5 BBLs, nina 5 surgeries za BBL. Wewe ulishawahi kuona kitovu chako kilipo? Kwa hiyo Mange Kimambi akaja naye akagusia akasema Fantana umenifurahisha sana, umenifurahisha sana. Lakini pia bila kusahau Fantana aliweza kugusia na video ya ngono ya kwake Zari the Boss Lady ambayo ipogo kwenye mitandao ya kijamii. So Fantana akamkumbushia Zari kwamba usisahau na video yako ya ngono ambayo ipogo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja tena kuendelea kugusia ile issue ya kitovu ambayo Fantana aliweza kuzungumzia, ambapo hapa bwana amezoom kweli kweli picha moja ya Zari the Boss Lady, na baada ya kuzoom bwana kile kitovu cha Zari the Boss Lady kikawa kinaonekana vizuri. So akaja akakikosoa akasema kitovu cha Bitu Kinao alichokuwa akiongelea Fantana ni hiki hapa, kimekaa kama jicho la Mchina. Akasema nakojoa mimi. Nakojoa mimi. Kitovu ambacho cha Zari the Boss Lady Fantana alichokuwa anakizungumzia ndo hicho. Mange Kimambi anakuambia kimekaa kama jicho la Mchina. Huyu akaja akasema kwamba Mungu ni kwamba Mungu anaisamehe. Kwamba Mungu anisamehe, siwezi kucheka, siwezi kujizuia kucheka. Tatizo sio kitovu, tatizo ni hilo jicho la Mchina. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi tatizo langu ni hilo hilo. Huyu akaja akasema kwamba yale macho ya Wachina yalivyo sasa du, liwe moja alafu ndo lionekane hivyo. Ni hatari kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ukirudi kuangalia tena utaona Mchina kabisa ujue. Huyu akaja akasema pia kwamba me too nimerudi mpaka kuangalia, aisee ni Mchina tupu. Watu wanafiki. Huyu akaja akasema kwamba du, eti jicho la Mchina, yani umenifurahisha sana kweli kweli Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba haki tena, we rudi tukaangalie tena, yani utaniambia. Kwa sababu kwamba wewe rudi tukaangalie tena, yani ni jicho la Mchina kabisa. Sasa kwamba lakini mbona mnadharauliana wenyewe sasa jamani. Huyu akaja akasema kwamba mimi sasa huku sina mbavu walai. Anasema kwamba mashinda zinabana, mashinda zinabana, kitovu kinalegea, nyuma kubaya, sijui maana gani. Huyu akaja akasema alafu watu wote ambao wamefanya surgery za BBLs wako na vitovu vinavyofanana. Anasema au mimi tu ndo naona kwamba bwana wote ambao wamefanya surgery hizo za BBLs wago wanakuwaga na vitovu vinavyofanana. Huyu akaja akasema kwamba BBL ni nini tena jamani? Huyu akaja akasema zinaitwa ni Brazilian butt lift, yani surgery ya makalio, ile ya kutoa mafuta kwa mfano kwenye tumbo then unaweka kwenye makalio. Umeelewa? Akaja akasema kwamba yani ni wakivaa nguo tu ili kuvutia, kwamba yani ni kuvaa nguo tu ili kuvutia watu. Huyu akaja akasema pia kwamba asante sana umetoa tongotongo. Huyu akaja akasema yani niliogopa kuuliza.
Nikajua nimezeeka. Asante kwa kuuliza na asante mtu kwa kutoa jibu. Yakaja akasema kuuliza sio ujinga wala uzee ni next time, kwamba kuuliza sio ujinga na wala sio uzee. Next time jiulizie tu mwaya. Huyu akaja akasema kitovu cha kizee kweli kweli. Huyu akaja akasema hiyo ni surgery, kwa sababu kwamba surgery tutazisingizia tu jamani. Huyu akaja akasema Zuchu mwenyewe hata kuzaa hajazaa, but ako na kitovu kama hicho, ni maumbile tu ya mtu mimi nadhani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kama chako tu. Huyu akaja akasema kwamba hakuna cha ajabu, watoto watano sio kitu cha mchezo, wazazi tunalijua hilo. Anasema hilo lifantana lenyewe sasa kama li King Kong, kama li King Kong. Anasema kwamba zito alafu bado hata alijazaa, akizaa mtoto mmoja tu chali. Huyu akaja akasema kwamba haki. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba alikukoseaga nini huyu dada ambacho huwezi kumsamehe Mange Kimambi? Ni kipi hicho? Hebu tuelezane hapa. Kwa sababu kwamba lakini anajivunia kuwa mama wa watoto watano jamani. Mange Kimambi akaja akacheka tu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba sijui kuna bifu kubwa kwamba sijui kama kuna bifu kubwa kiivo. Hawapendani wote, sio Zari sio Mange, wote hawapendani bila sababu ya msingi. Huyu akaja akasema mimi nadhani ni wivu tu, kwa sababu kwamba tatizo Mange Kimambi ana sura kama kalio la Mwijaku ndio kinachomuuma. Yakaja akasema tatizo ni kuzaa na Mondi, kwa sababu kwamba her fake life and disrespect people. Anasema kwamba anakujiona she above and better than anyone while she nothing. Anasema kwamba maskini tu, eti while she nothing, she is nothing. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi alitaka kutoka na Diamond Platnumz ila huyo dada akamuai. Anasema hapo ndipo shida ilipoanzia. Haya bwana.